Funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Na mguu wako ukikukosesha ukate.
Na mguu wako ukikukosesha ukate.
Ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali kuingia mbinguni wewe ni kiwete
ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupa katika jehanamu,
kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha
Na kajicho kako kakikukosesha kang'oe ulitupe.
ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Na afadhali kuingia mbinguni una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza hafi wala moto hauzimiki.
Kwa sababu kila mtu atajua.
Ishia hapo, ishia hapo mtumishi wa Bwana, ishia hapo.
Ndio, ndio, ndio. Hilo ndio neno la Bwana.
Maandiko yanatuambia kama ukiona mguu na kukosesha, Yesu akasema ukate utupe mbali nawe.
Ndio. Ndio. Utupe mbali nawe.
Ni afadhali ukaingia mbinguni una mguu mmoja kuliko kwenda jehanamu ya moto una miguu miwili.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Nini anamaanisha?
Ana maana chochote.
Hakumaanisha ukate miguu kama kukata.
Ndio.
Alimaanisha hivi, thamani ya kwenda mbinguni kama itakugharimu hata uhai wako ni afadhali.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Kama itakugharimu hata kukata mguu ni afadhali.
Ndio. Ndio, ndio. Ehe.
Kama itakugharimu hata mateso ni afadhali.
Ehe. Ndio. Ni afadhali.
Kama itakugharimu kuachana na turafiki tule tumbea mbea, karafiki kale kana kwa kushawishi ujinga, kana kwa kushauri ujinga, kana kwambia unawezaje mwanamke kukaa na mume mmoja, inawezekanaje?
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Ehe. Eh.
Ni afadhali ukaachana naye huyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni heri ukaingia mbinguni hauna hata rafiki.
Eh. Ndio.
Kama una mwanaume nakwambia inakuwaje ndugu, masuala ya ibada ibada, utakufa masikini.
Ndio. Ehe.
Hebu twende tuendelee kuponda raha, kufa kwaja.
Ndio. Eh.
Ni afadhali ukabaki mwenyewe kuliko rafiki wa aina kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema kama jicho lako linakukosesha ni afadhali ling'oe kuliko kuingia mbinguni, kuliko kuingia jehanamu ya moto una macho mawili, kwa sababu huko kuna funza ambao hawafi.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Hawafi.
Nisikilize mwana wa Mungu, unajua umewahi kuhubiriwa kuhusu jehanamu ya moto, tena kwa mzaha mzaha.
Waambie. Ndio. Eh.
Kati ya kitu ambacho wahubiri wanakosea ni kuhubiri jehanamu ya moto kwa mzaha.
Ndio. Kwa mza mza.
Ni sehemu mbaya inayotisha.
Ndio.
Mwanadamu ukiingia huko utasema ni afadhali ningelitubu nikiwa duniani, ningelipokea Yesu nikiwa duniani.
Kiingia huko. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini kwa sababu hujui, unaleta mzaha, unaendelea na maisha yako, unaendelea kula unavyokula, unaendelea kutembea unavyotembea, unavaa unavyovaa, umesahau kwamba kuna funza.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Ehe. Ndio, ndio.
Wale funza wataingia mgongoni, watatoka tumboni, wataingia kwenye jicho hili, watatokea huku, wataingia sehemu zako, watatokea sehemu zingine, wataingia kwenye pua, watatokea kwenye sikio.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Waambie. Waambie leo. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, hata kiungo chako ulichokuwa unakitumia kwa habari ya dhambi kitateswa, kitateswa.
Waambie leo. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Ndio.
Maandiko yanasema funza hafi, funza hafi, wala moto hauzimiki.
Yanasema funza hafi, hafi, wala moto hauzimiki.
Maandiko yanaambia katika kitabu cha Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 2, maandiko yanasema wengine watafufuliwa wapate uzima wa milele na wengine watapata aibu milele na milele.
Yanasema ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Wapate uzima milele, na wengine watapata aibu milele na milele.
Je, uko tayari kupata aibu?
Eh.
Uko tayari kupata aibu?
Waambie, waambie.
Uko tayari kupata aibu ya milele?
Waambie wachue leo.
Uko tayari kupata mateso ya milele?
Kwa habari yako.
Uko tayari kupata mateso ya milele?
Waambie.
Nisikilize mwana wa Mungu, maandiko yananiambia katika kitabu cha Galatia sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 16.
Ndio. Ehe. Ndio. Wagalatia.
Sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 16.
Wagalatia 5. Wagalatia 5.
16 inasemaje? Nisomee hapo.
Wagalatia 5.
16.
5:16. Neno Mungu inasema hivi. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho,
kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho
na Roho kushindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi mbili zimepingana,
Kwa maana hizi mbili zimepingana,
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
hamwezi kufanya mnayoyataka.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Inasemaje? Sikiliza, matendo ya mwili ndiyo haya.
ndiyo haya: uasherati,
Haya, uasherati. Haleluya!
amen,
Hilo ni tendo la kwanza la mwili.
la
Mwili unawavuta watu kwenye uasherati.
ndio,
Ndio maana utakuta vijana wadogo Wako madarasa wengine shule ya msingi, wengine sekondari, washarati.
Ndio, waambie.
Alishaanza form 1 mwasharati, kufika mpaka form 4 ametoa mimba kadhaa, mpaka chuo kikuu amezaa watoto tena nje ya ndoa.
Mwasharati. Ndio. Ndio. Ndio.
Uasharati, matendo ya mwili.
Ndio.
Mwili unakukokota kwenda kuzimu, mwili unakuvutia kwenda kuzimu.
Ndio. Waambie.
Hayo ni matendo ya mwili. Ndio maana mabinti wadogo hawasikilizi, ndio maana wavulana wadogo hawasikilizi.
Ndio. Waambie. Waambie.
Mili na wakokota, mili na wakokota kwenye uzinzi.
Ndio.
Vijana wadogo wahuni hawashikiki kwa sababu ya matendo ya mwili.
Ndio. Ndio.
Tendo la pili,
Tendo la pili, uchafu.
uchafu. Hebu sema uchafu.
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 Unajua uchafu unaweza ukafikiri uchafu wa mwili. Hatuongelee sana uchafu wa mwili wa kutokuoga. Ni zaidi ya uchafu. Leo vijana wa baba, wa mama, watoto wanatembea barabarani, unakuta watu wanatembea barabarani, vijana wadogo leo hii wako vijana ambao uzinzi wao wazungu wanasema ni oral sex.
Ndio. Ndio.
Wanafanya uzinzi wa kunyonyana ndimi, wananyonyana midomo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huo ni uchafu ambao Yesu amesema wanafanya uchafu.
Ndio. Amen. Ndio.
Vijana wadogo wako kwenye madisko wananyonyana ndimi.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri aibu kusema? Si mnanyonyana ndimi? Sema amen.
Waambie. Amen.
Unafumba macho unasema ni aibu kusema.
Waambie kweli.
Huo ni uchafu ambao Bwana anasema.
Ni uchafu Ndio.
Anasema hiyo ni matendo ya mwili.
Ndio.
Tusomee tendo la tatu. Hayo ni uchafu ambao Bwana anaueleza kwamba ni afadhali ukagairi, kwa sababu hautaweza kutimiza tamaa za mwili. Huu mwili wako unaoona, hata kama tukakupa wanaume wa mbinga wote bado hautalizika. Hata kama tukakupa wanawake wa mbinga bado hautalizika, kwa sababu Biblia inasema enendeni kwa roho kama mtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Sema amen. Endelea. Jambo la tatu.
Tendo la tatu.
Jambo la tatu.
La tatu ni ufisadi.
Nini?
Ufisadi.
Ufisadi.
Ndio.
Wako watu ni viongozi, wamepewa position, nafasi kwenye sehemu, lakini hawa watu hata kama utampa mamilioni na mamilioni bado ataendelea kuiba tu, kwa sababu mwili wao uliziki.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana pamoja na kutafuta hujai kuacha.
Ndio.
Angalia matajiri wote, mabilionea na mamilionea wote, bado hawajai kuacha, wanaendelea kutafuta, wanaendelea kuiba.
Ndio.
Yaani ataendelea kuiba hata kama na mamilioni kwa mamilioni, ataendelea kuiba.
Ndio.
Wewe huoni viongozi serikalini? Kuna watu ni viongozi wakubwa, wamestaafu tena urais, wana miaka mingi, lakini wanaendelea kuchuma hela tu.
Ndio.
Yaani ana uwezo wa kukaa hela zina akala hela zake mpaka akafa, lakini kwa sababu ya matendo ya mwili, tamaa ya mwili, anaendelea kuzitafuta hela, anaendelea kuchuma na kula hela za Watanzania mpaka kufa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini? Mwili wao uliziki.
Hauriziki.
Mwili hauliziki.
Hauriziki.
Usipokubali kumpa Yesu maisha, utakuja kulizika kwenye maisha.
Amen.
Na maandiko yanatuambia ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine baadaye.
Ndio. Amen.
Sasa usipokubali ufalme wa Mungu kwanza, hautakuja kulizika kwenye maisha.
Ndio. Ndio.
Tendo la nne,
Ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu. Na hii ibada ya sanamu imegawanyika katika makundi mawili.
Ndio.
Kundi la kwanza, ibada ya sanamu ni vitu vile ambavyo watu wamevitengeneza na kuvipa heshima kama Mungu na kuvisujudia na kuviabudu.
Ndio.
Na hivi vinapatikana, sina haja ya kuvizungumza sana. Wengine wanavining'iniza kwenye shingo zao, wengine wamevibandika kwenye makanisa yao, wanasema huyu ndo mfano wa Mungu. Mungu anafananishwa na hicho mlichokichonga.
Ndio, waambie.
Acheni kumdharau Mungu wetu. Labda ni Mungu wenu huyo. Mungu wenu asiyetembea ndo ametundikwa kwenye msalaba.
Waambie.
Sisi Yesu wetu alishatoka kwenye msalaba, alishashinda mauti, hayuko tena kaburini na hayuko tena msalabani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alishashinda mauti, hayuko tena.
Amen. Hayupo tena.
Sanamu ya pili. Sanamu ya pili ni kitu ambacho nakipa kipaumbele kwenye maisha yako. Wengine sanamu zao ni biashara. Yaani biashara yako ndo sanamu. Yaani wewe kila kukicha ndicho hicho unachowaza kwenye moyo.
Ndio.
Wengine sanamu zao ni waume zao. Wengine sanamu zao ni wake zao.
Ndio.
Wengine sanamu zao ni watoto wao.
Ndio.
Ukimgusa mtoto wao ni afadhali muue. Anasema ya, umegusa moyo wangu. Maana pale hazina yako ilipo na moyo wako utakuwepo.
Ndio.
Wengine sanamu zao ni maisha yao, wanapenda maisha. Wengine sanamu zao ni season. Wengine ni movie. Wengine sanamu zao ni miziki ya Diamond au miziki ya kina Zuchu.
Waambie. Waambie. Waambie.
Wengine sanamu zao ni tamaa na starehe za maisha haya.
Ndio. Ndio.
Tendo la nne, twende.
Tendo la nne ni uchawi.
Uchawi. Aya, wachawi sasa.
Ndio.
Wachawi mnasikiliza?
Wanasikia.
Wachawi mnasikiliza?
Wanasikia.
Niko ninawaambia, najua hapo hizi pakokosa wachawi wako hapa na wananitazama. Hilo ni tendo la mwili.
Waambie. Ndio.
Uchawi ambao unapanga kila usiku, natamani ukawalalie watu, ukawakanyage watu, ukawakanyage watu na kuwasumbua.
Waambie.
Hayo ni matendo ya mwili. Bila kumpa Yesu maisha utakuja kuacha na utajikuta kwenye jehanamu ya moto.
Ndio. Amen.
Utapigwa vibaya mno.
Waambie.
Utasema ni afadhali ningeliacha uchawi, ningeliacha kuloga. Wengine unajua uchawi umegawanyika, kuna ushirikina, kuna uchawi. Unajua watu kuna wengine hapa anasema mimi sio mchawi lakini mshirikina. Unaendaga kwa waganga wa kienyeji, wewe ni moja ya wachawi. Unachanjwa hadi machale, umechanja machale mwili wako mzima. Wewe ni mshirikina, ni moja ya wachawi. Lakini kuna wengine ni waganga wa kienyeji, nao ni wachawi wale wale.
Amen.
Wengine ni wachawi wanaologa, ni wale ni kundi moja la wachawi. Kwa ukiona eti naenda kwa mganga, yule ni mchawi. Sema amen.
Amen. Amen.
Tendo la tano,
Tendo la tano ni uadui.
uadui. Unakuwa na uadui na watu, usemi na watu, nasema hata kufa sintaongea na mama fulani. Hiyo ni matendo ya mwili, huwezi ukamwona Mungu.
Amen.
Tendo la sita, ugomvi.
Ugomvi.
Wewe ni mgomvi kila wakati, umenuna nuna tu, utafikiri unauza sumu. Hata mama fulani anataka kupigane naye, yaani kila wakati unamuona amenuna tu. Wewe ukimwambia habari za leo, sawa, unaendeleaje mama? Ndio. Umenuna, utakuwa unauza sumu. Ni mgomvi wewe, una lipepo la hasira ndani.
Waambie. Waambie.
Hilo lipepo bila Yesu haliwezi kutoka.
Aliwezi kuondoka.
Una lipepo la hasira, unasumbuka hata kuuza biashara, umenuna.
Ndio. Waambie.
Badala ya kucheka angalau wateja wafurahi, umejinunia nunia tu kwa sababu ya miasira yako, ya ugomvi wako.
Waambie. Waambie.
Afu unataka mume wako akae, unataka mke wako akae, ili hali una maisha hivyo.
Waambie.
Hakuna maisha staili kama hiyo. Tendo la saba linasemaje?
Wivu.
Wivu. Wivu. Sema wivu.
Wivu.
Huwezi ukamwona mtu amevaa vizuri, unamwonea wivu. Huwezi ukamwona mwenzako biashara imechanua, unamwonea wivu. Unaona mtu na mke wanatembea vizuri, unaonea wivu, unaendea kwa waganga, unasema ngoja nikawaloge hawa. Huo ni wivu.
Ndio.
Hauwezi ukamwona Mungu. Tendo la saba
Tendo la saba ni hasira.
ni hasira. Tendo la saba ni hasira. Hasira.
Amen.
Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani?
Mwa mjinga.
Mwa mpumbavu.
Amen.
Una hasira, unasema mimi nikiwa na hasira sili sinywi. Unamkomesha nani?
Waambie.
Unajikomesha mwenyewe.
Amen.
Eti mimi nina hasira, mume wangu ameniuzi, natoka nje ya ndoa. Unamkomesha nani? Unajikomesha mwenyewe. Unasema mimi nina hasira, leo nilivyo na hasira nabeba sumu na kwenda kumpa mume wangu anywe. Unamkomesha nani? Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
Amen.
Sasa kama una hasira ujue ni
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndugu yangu unayetusikiliza, haya yote ni matendo ya mwili na hakuna wezaye kushinda haya matendo ya mwili bila kukubali kumpa Yesu maisha. Usipokubali kumwamini Yesu tunayemhubiri, iko siku mwanadamu tahukumiwa. Iko siku mwanadamu tahukumiwa. Iko siku.